Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Februari 20 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio na kukuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo, na mimi ni Exaudi Mtei. Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAVICHA limelaani vikali kauli mbalimbali zinazotolewa na viongozi wakubwa wa CCM juu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Hayo yamesemwa leo na mwenyekiti wa BAVICHA Patrick Ole Sosopi wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Naibu waziri wa TAMISEMI Waitara akieleza juu ya kuhamasisha ama kuweza kuonyesha namna gani anachukizwa na Lissu kuikosoa serikali hii na kuweza kutoa kauli ya kusema kwamba mtu wa namna kama ya Lissu anapaswa kuuawa. Ukiacha Waitara ambaye mwenye dhamana kubwa na ni mbunge na ni waziri wa serikali hii, polisi wamekaa kimya. Ameeleza DC wa Kigamboni Sara Msafiri, ameeleza kabisa kwamba watu kama hawa, ama Lissu anaposema amepigwa na polisi, polisi wa Tanzania kwa weledi walionao hawawezi kuwa hawana target, kwa sababu polisi wao ni watu ambao ni wazuri katika kufanya target. Kwa namna ambavyo Lissu amepigwa inaonyesha kabisa sio polisi, bali anafahamu ni watu gani walioweza kumpiga Lissu na sio polisi.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema hajaridhishwa na kasi ya ujenzi wa barabara ya Nyanza ya kilomita 50 kutoka Nyakanazi mkoani Kagera hadi Kabingo wilayani Kakonko mkoani Kigoma. Majaliwa amesema hayo leo wakati akitokea Kigoma kwa ziara ya kikazi ya siku 4 kuelekea Kagera na kubainisha kuwa mradi huo umekuwa ukisuasua na kuwa nje ya muda. Amesema mradi huo wa miaka miwili kuanzia mwaka 2014 hadi 2016, lakini mpaka sasa karibu miaka mitano na kazi wanayofanya ni 60%, huku akiwataka kubadilika na kuchukua hatua za kukamilisha mradi huo. Mradi huo unasimamiwa na kampuni ya Intercontinental Technocrats ICT. Waziri Mkuu amesema serikali imeamua kuwatumia wakandarasi wa ndani ya nchi, lakini matokeo ya kazi hayaridhishi na kuwa chini ya kiwango. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Kisarawe mkoani Pwani imempandisha kizimbani aliyekuwa ofisa tawala wilaya hiyo John Mwendamaka akituhumiwa kushawishi na kupokea rushwa ya shilingi milioni 2 kinyume na kifungu cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007. Mwendamaka amepandishwa mahakamani leo katika mahakama ya wilaya Kisarawe na mwanasheria wa TAKUKURU wilayani humo Naftali Mzava ameiambia mahakama hiyo kuwa Mwendamaka alitenda kosa hilo kati ya Aprili 1 hadi Aprili 30, 2016 ambapo akiwa ofisa tawala wa wilaya alishawishi apewe fedha hizo ili amwezeshe ndugu wa mtoa fedha kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Mwanasheria huyo pia alitaja kosa la pili alilofanya katika kipindi hicho wilayani humo ambapo alidai Mwendamaka alipokea fedha hizo kutoka kwa mtoaji ili amsaidie ndugu yake kujiunga na JKT kinyume na sheria. Hata hivyo, Mwendamaka amekanusha mashtaka hayo na ameachiliwa kwa dhamana. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 5, 2019. Na katika michezo na burudani, msanii maarufu anayefanya muziki wa kugani mashairi Mrisho Mpoto amesema mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba ndiyo sababu ya yeye kutovaa viatu. Akihojiwa leo Jumatano Februari 20, 2019 katika kipindi cha Clouds 360 kinachorushwa na kituo cha Clouds TV, Mpoto ambaye ni mkali wa kibao cha salamu zao amesema Ruge kwake ana mchango mkubwa katika sanaa yake mpaka hapo alipo. Kuhusu ubunifu huo wa kutovaa viatu, alimtaka asiwe anamtaja kokote atakakohojiwa kuwa ni wazo lake. Akielezea zaidi, Mpoto amesema wakati anaanza muziki huo Ruge alitaka awe na kitu ambacho kitamtambulisha kwa watu na kiwe cha tofauti. Na taarifa hiyo ya burudani inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Tafadhali taarifa hizi zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.